Mahakama na hao ambao wanakaa kwenye kile kiti cha kuhukumu ni watu ambao wanatumia kile kiti kuexpress hisia zao walizonazo juu ya huyo mtu. Na mimi nashauri ni vema tungekuwa tuna sheria ambazo zingekuwa zinahukumu kwa haki. Sasa yani kwa sheria zetu za Tanzania ni bora zingekuwa ni programmed system fulani ambazo ziko programmable. Unaingiza kosa la mtu, unaingiza hoja za mashahidi, alafu ile programmed system inatoa hukumu au faini, kuliko hivyo wanavyohukumu watu. Yaani bora hata zingekuwa zina hukumu robot, huenda robot zingekuwa zinatoa hukumu ya haki au ya usawa, ila hivyo wanavyohukumu watu kwa mahakama, sijajua nchi nyingine. Toe klipu hii japo najua kwamba ni klipu ambazo hazipendi kusikilizwa, hasa na watu ambao kwa namna moja au nyingine wanayo nguvu ya mamlaka au wanayo nguvu ya kuendesha mambo kwa namna moja au nyingine. Kwa kuwa klipu aina kama hii zinaonekana ni klipu ambazo zinajaribu kufunua uonezi unaokuwa unaendelea katika jamii zetu za kila siku. Lakini wacha tu tuongee hoja kama hizi, kwa sababu mwisho yote hatari ni hatari na kufa ni kufa. Hapa tulipo penyewe kuna mambo tayari yameharibika kwenye maisha yetu kwa sababu tu ya watu fulani ambao kwa manufaa yao au kwa faida yao waliamua kufanya maamuzi fulani ambao maamuzi hayo yametufikisha hapa kwenye hasara za namna kadha wa kadha. Sasa kuna posti nitakuwekea hapo, utakuwa unaiona, ambayo imeeleza kuna watu ambao walikuwa wamemteka mtu, wamefanya tukio la utekaji, wamemteka mtu. Baada ya kumteka, ikawa baada ya kumteka siku 4 akajulikana alipo. Sasa watekaji walikuwa 6. Watekaji hawa wamepewa faini ya 300,000 kila mmoja, na baada ya hiyo faini ya 300,000 kila mmoja, ambao ukijumlisha 300,000 mara 6, hata jumla zote inakuja ni kama 1,800,000. Najua hesabu 3 mara 6 ni 18. Baada ya hapo kuna faini ya kumlipa yule aliyemteka ambao ni 500,000 kila mtekaji, mara 6 inakuja 3,000,000. Kwa hata kujumlisha 3,000,000 na zile 1.8 zinakuja 6.8. Kosa ni utekaji. Alafu hilo kosa hilo lilivyo, wameambiwa faini ya 300,000 au kifungo cha miaka 3. Yaani manake kuna vitu viwili hapo vya kuchagua, either faini ya 300,000 au kifungo cha miaka 3 kwa kosa la utekaji. Nisikilize vizuri. Mchungaji Mbarikiwa akiwa na kosa la kuendesha kanisa, japo wao kwa sheria zao cha kifungu cha sheria sijui namba 300 ngapi sijui Society Act sijui nini, kwa sheria zao wanaita ni unlawful society. Lakini mimi binafsi kwa ubinadamu naojua mimi ni kwamba huwezi ukaita taasisi haramu mtu ambaye ameingia hadi ofisi ya msajili ana risiti ya kulipia usajili, unaita taasisi haramu inauza bangi. Sasa huyo kosa lake lilikuwa lina kifungo cha miaka 3 hadi mingapi sijui, ila faini yake inaanzia 1,000,000 hadi 10,000,000. Huyu mtu ametumikia kifungo miezi 4.5, alafu faini aliyokuja kupigwa ni 10,000,000. Naongea kitu gani hapa? Mimi najua ni kweli haya mambo mnakuwa mnasema yani haya mambo mnaongea tena, si mzee wenu ameshatoka nje. Lakini ni vema mfahamu ya kwamba mahakama na vinavyoitwa sheria ndani ya Tanzania ni kajukwaa fulani Ka mtu ambaye anakuwa wakati huo ndo amepewa ile nafasi kufanya kile kitu sawa na hisia zake zitakavyomtuma. Yaani wengi wa wanaoitwa sasa hivi anaweza kawa ni jaji, hakimu, mwanasheria, mi vyovyote vile pote ya pote, lakini mimi sioni kama kosa walofanya watu na adhabu waliopewa au faini walioambiwa walipe vinaendana na mtu kuendesha kanisa bila usajili ambao alifuatilia kwenu ninyi wenyewe, halafu akatozwa faini ya milioni 10. Mimi sioni kama vinaendana. Mimi tukifika eneo hilo lazima mkubaliane kwamba mahakama na hao ambao wanakaa kwenye kile kiti cha kuhukumu ni watu ambao wanatumia kile kiti kuexpress hisia zao walizonazo juu ya huyo mtu. Na mimi nashauri ni vema tungekuwa tuna sheria ambazo zingekuwa zinahukumu kwa haki sasa. Yaani kwa sheria zetu za Tanzania ni bora zingekuwa ni programmed system fulani ambazo ziko programmable. Unaingiza kosa la mtu, unaingiza hoja za mashahidi, alafu ile programmed system inatoa hukumu au faini, kuliko hivyo wanavyohukumu watu. Yaani bora hata zingekuwa zina hukumu robot, huenda robot zingekuwa zinatoa hukumu ya haki au ya usawa. Ila hivyo wanavyohukumu watu kwa mahakama, sijajua nchi nyingine, ila kwa hali kama hii sidhani kama kweli kuna kitu kinaitwa haki. Sidhani. Ni kweli Mbarikiwa ametoka yuko nje, milioni 10 tulilipa ndio, lakini vitu kama hivi ni ishara za wazi kwamba hamna, kuna kitu hakiko sawa hapa, kuna kitu hakiko sawa, kuna kitu hakiko sawa. Ni kweli tunaongea kana kwamba tunapoteza muda, nyie mnaongea pumbavu tu nyie, tulishawaambia acheni. Hatugombani na mtu, tunagombana na uonezi. Jaribu kuona mazingira kama haya, mazingira kama haya yamekaaje haya? Okay, ni kweli yuko nje ndio, tumelipa faini ndio, lakini mazingira haya yamekaaje? Mtu unakuaje unakosa la utekaji, faini yako ni 300,000 au miaka 3 jela. Unakosa la kuendesha kanisa bila kusajili kanisa, watu wanapofundishana kufanya mema, alafu faini yako ni milioni 10, au kama angeshindwa milioni 10 miaka 7 jela. Yani maana yake na miaka ingeongezeka, kwa sababu ni kama mtu fulani muovu sana. Mimi nasema hii dunia tuendelee kuishi kwa kuwa sasa ndo hivyo. Mungu alitupa tuishi kwenye nchi kama hizi, lakini mwisho yote mtu anaweza kusema sasa wewe ndugu hayo unayoongea yanahusiana nini na neno la Mungu? Neno la Mungu my dear ni kuwatetea wanaoonewa. Mungu ni wema. Ungekuwa ni wewe unayeumizwa au unayeteswa hivyo, ungetamani sana aweko mtu anaongea au anaongea kwa ajili yako. Ungetamani sana. Ungetamani sana aweko mtu awe anaongea kwa ajili yako. Lakini kwa kuwa huenda una roho fulani ngumu ya kishetani, ya kikatili, ndio maana ukiwa tunaongea juu ya watu wengine wanaoumia unasema wanaongea wa nini sasa watu? Anyway, mimi niseme tu hayo. Seme tu hayo kwamba mahakama za Tanzania na wale wanaokaa kwenye vile viti vya kuhukumu ni wanaovitumia vile viti kuexpress hisia zao juu ya yule wanayemhukumu, lakini si kana kwamba wanavitumia ili kusimamia haki au ili kutoa hukumu kwa haki. Hapana, hapana, hapana.